Imevuka lengo la uandikishaji wapiga kura 248,550 na kufanikiwa kuandikisha wapiga kura 272,308 ikiwa ni sawa na asilimia 109.6 katika zoezi la uandikishaji lililomalizika hivi karibuni. Aidha, baadhi ya wananchi waliojiandikisha wamesema watajitokeza kupiga kura na kuahidi kutofanya makosa katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba kwa kuchagua viongozi watakaoweza kuzikabili changamoto zilizopo katika maeneo yao. Brian Moses anatuarifu zaidi kutoka Dodoma.
Wakizungumza na Star TV kwa nyakati tofauti mjini Dodoma, wakazi hao ambao walijitokeza kujiandikisha katika daftari la kupiga kura wanasema ni lazima wajitokeze kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye atawaletea maendeleo kwa faida yao.
Mimi kwa maendeleo yangu ninachopenda ni mbunge au diwani au rais, kwa yule ambaye anapenda kuchapa kazi.
Lazima nimchague kiongozi, diwani, mbunge pamoja na rais ambaye anajali Watanzania.
Katika uchaguzi, kura ni haki yangu na ni siri yangu. Mimi naangalia ni nani atakayenifaa katika hiyo miaka 5.
Agustino Kalinga ni mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, anasema licha ya zoezi zima la uandikishaji kwenda vizuri, changamoto hazikosekani.
Baadhi ya viongozi wa chama walichukulia kama ni eneo la kama ni sehemu ya uchaguzi. Kwa hiyo unakuta kulikuwa na mvutano kati ya vyama rafiki. Kila mmoja anavutia upande wake kwamba hawa mimi nataka wajiandikishe kwangu, lakini bado tulikuwa nakaa nao tutoa elimu kwamba hapana, hili ni zoezi la utambuzi tu wa idadi ya watu ya wapiga kura. Na uzuri ni kwamba kwa sheria ya nchi hii, sheria ya uchaguzi, ni kwamba ili uweze kupiga kura ni lazima ujiandikishe.
Zoezi la kuandikisha wapiga kura katika daftari la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR bado linaendelea katika baadhi ya mikoa hapa nchini. Brian Moses, Star TV, Dodoma.